Anacheza sehemu anayochezea ni salama, lazima mzazi aifahamu. Mzazi lazima afahamu mtoto wake anacheza kwenye nyumba ya nani. Sio mtoto anatoka nyumbani haujui yuko mtaa wa ngapi. Kuna swala la muda na mazingira. Hii inachangia sana vitendo vya ukatili wa kijinsia. Kwa mfano, sikukuu zinakuja, kuna Krismasi, kuna mikesha ya mwaka mpya, mtoto ameondoka amekwenda kukesha anakojua, lakini nyumbani ni Hangoni. Anatoka huko alipo anatembea kwa mguu mpaka anafika nyumbani. Asubuhi mnasikia mtoto wa fulani amefanyiwa kitendo cha ukatili maeneo ya Manyara Country. Hebu niambie mzazi, umelala usingizi unashuka kabisa, hujui mtoto wako yuko wapi. Kwa hiyo vitendo vingi vya ukatili vinapelekewa na malezi. Kwa hiyo yale ambayo yanafaa kuzuilika tuzuie. Si sifa nzuri kusikia mkoa wetu wa Manyara ni katika mikoa inayoongoza kwa ukatili. Sidhani kama ni sifa nzuri. Kwa hiyo tuzuie hivi vitendo visitokee, lakini vinapotokea jeshi la polisi na jukumu ya kushughulikia. Kwa hiyo tumetoka kutoa elimu ya namna gani tuzuie ukatili usitokee, lakini pia tunawataarifu kwamba tunashughulikia vinapotokea, ila tunaomba idadi ya kuzuia iwe kubwa kuliko ya kushughulikia. Tukiweza kushirikiana jeshi la polisi na wananchi, tutafika sehemu salama. Kwa hiyo mimi nimekuja na hilo, naomba tu niwasisitize katika kufichua uhalifu na vitendo vya uhalifu.